Na mtazamaji, sasa yule ambaye ni mbunge wa Bumula anamzungumzia Jack Wamboka ameweza kuandaa hoja ya kuweza kumng'atua ofisini yule ambaye ni waziri wa kilimo Mithika Linturi. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 ni kwamba hoja hiyo tayari imeweza kuandaliwa na sasa imebakia tu iweze kutiwa saini na yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula ili ianze kujadiliwa kwenye bunge la kitaifa wiki ijayo. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ni kwamba Jack Wamboka anasema kwamba sasa wabunge 110 tayari wamekubali kuweza kujadili hoja hiyo ya kuweza kumng'atua ofisini yule ambaye ni waziri wa kilimo Mithika Linturi. Hayo yanajiri wakati ambapo Wakenya wamekuwa wakilalamikia kuhusiana na swala la mbolea gushi, ambapo wameweza kumlaumu waziri Mithika Linturi kuhusiana na usambazaji wa mbolea gushi, mbolea ambayo wanasema kwamba imeathiri mashamba ya wakulima na ambapo wakulima walikuwa wanatarajia kuweza kupata mbolea ambayo itaweza kuwasaidia, lakini sasa serikali ilianza kutuma ama kuuza mbolea ambayo inadaiwa kwamba ni mbolea gushi. Na hata hivyo, yule ambaye ni waziri wa kilimo Mithika Linturi aliweza kujitetea na kusema kwamba hakuna jambo kama hilo kuhusiana na mbolea gushi, akisema kwamba hayo ni mambo ambayo yanatumiwa tu ama ni mambo ambayo wapinzani wanatumia kuweza kumaliza serikali ya Rais William Ruto. Ikumbuke kwamba tayari waziri huyo pia alitangaza kwamba serikali iliweza kupata zaidi ya magunia 3,000 ya mbolea gushi ambayo ilikuwa inauzwa katika magala ya NCBB hapa nchini Kenya. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254, lakini pia ningependa kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Mheshimiwa Mithika Linturi anafaa kuweza kubanduliwa ofisini ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?